Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa hapa ndani ya Tanzania na kukusogezea hapo hapo ulipo. Diamond Platnumz ni msanii ambaye amefanya kazi nzuri sana kwa huu mwaka. Ni msanii ambaye amefanya kazi ambazo kwa muda mfupi zimeangaliwa sana. Akitrend na nyimbo yake ya Wa ni nyimbo ambayo imefanya poa sana. Watu wamejiuliza hii nyimbo kwa nini imeangaliwa na watu wengi sana, lakini video audio wakati inatoka watu walikuwa hawajaielewa kabisa, lakini video ilipotoka watu wengi sana wameiangalia. Ndani ya wiki mbili imefikisha viewers milioni 20, kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz msanii ambaye kwa huu mwaka amefanya vitu vikubwa sana, ametoa hit song sana. Ni msanii ambaye ameweza kutoa kolabo na wasanii wa WCB, akiwemo Zuchu, Rayvanny, Lava Lava pamoja na Baba Levo. Ni nyimbo ambazo Diamond amezitoa ndani ya huu mwaka zimeangaliwa sana na mpaka sasa hivi nyimbo zake nyingi zimefika number 1 on trending. Zaidi, yani karibia zote zimefika number 1 on trending, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya nyimbo bado zipo karibia zote kwenye trending. Ni msanii ambaye amefanya vitu vikubwa sana ndani ya huu mwaka. Diamond Platnumz ndani ya huu mwaka ameweza kuapia kwenye Billboard. Ameapia kwenye Billboard na kumtaja kuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri vizuri sana hapa Afrika. Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo ikionyesha Billboard, alafu imeandikwa top 10 YouTube Acts by country Tanzania. Number 1 Diamond Platnumz Bongo Flava artist and the media mogul, one of East and Central Africa's most successful stars, has collaborated with Alicia Keys, Ne-Yo, Rick Ross. His 2020 single War generated 12 million YouTube viewers in one week. E bana, hicho kitu ndo Diamond Platnumz amekiposti na kutanguliza caption ambayo inasema forever humbled, aka hashtag Billboard, afu akaweka alama fulani ya cool. E bana, hicho kitu ndo Diamond Platnumz amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako? Kupitia hiki unaweza ukaona jinsi gani Diamond Platnumz amefanya revolution kubwa sana kwenye Bongo Flava, kuwapia kwenye Billboard, na haijawahi kutokea msanii yoyote Tanzania kuwapia Billboard. Nini maoni yako? Unaweza ukacomment hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. E bana, hii ni Top Level TZ. Unaweza ukabonyeza button nyekundu hapo chini andikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo zinatokea kwa wakati. E bana, nawatakia Krismasi njema, au sio? Pilau maubwabwa kama yote, enjoy your day. Naona watu hawaposti kabisa, hawaposti kabisa hii Christmas. Naona kimya, si hali ngumu, si maisha magumu, kwa sababu sielewi kama mwanzo tulizoea kuona watu wanaposti wana nini, wale Merry Christmas, lakini sasa hivi naona kimya. Bana, dondosha comment yako hapo chini na sitaipitia kwa wakati. Nini maoni yako kwa Chibu Dangote? Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.